Masaa ikifika ni saa 5 unakuanga ukifanya nini kwa ndugu yako?
Mimi kitu ya kwanza nataka nikwambie kwamba she's my in-law.
Okay, we know that.
Na ikiwa my in-law, of course mimi sina TV. Wao wako na TV. Sasa sometimes unaweza enda, mimi sina bibi.
Wewe uko na bibi? Una bibi? Okay.
Sasa mimi sina TV kwa saa hii.
Aha.
Sasa naweza enda kwa brother wangu at least nikae niwatch news.
Mnaishi karibu?
Si ni compound moja sasa tunaishi one compound.
Okay. Okay.
Sasa in-law anaweza sema ya kwamba fanya hivi tukae tu watch TV.
Anakwambia mkuje muwatch TV.
Tunakaa tuna watch TV, haizi fika hata saa 4:30 after news ya saa 3 mimi natoka naenda.
Aha.
Sasa nashinda hii masaa ya saa 5 inatokea wapi? Because I have never witnessed saa 5 kutoka kwa nyumba ya my brother.
Hello, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like, and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni sana. To my loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. And my people, I'm here once again to request at least tusukumane tufike 20, tufike 50K subscribers, yeah? Kama kawaida tuko on road to 50K subscribers, so tuko na pace, hiyo pace yenye itatufikisha hapo tu grow pamoja. Mkipata mtu anasema tupitiane, don't forget to go to the YouTube channel, umsubscribe there na tutagroup pamoja. Na kama kawaida, when you see me, you see the business. When you see me, you see the cleaning. So we are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na kama kawaida, sikosangi wageni wangu hapa ambaye nitawapatia time watusalimie, watuambie majina zao na wenye wanajua sababu yenye tumekuja hapa pia watatuambia. But before that nataka nipatie Mr. Dan hapa nafasi atusalimie, atuambie anaitwa nani, anafanyanga nini na kwa nini tuko hapa leo, si ndio? Jambo,
Salama, niko salama nashukuru.
uko aje? Nitashukuru pia.
Ya, nimeshukuru kwa kunihost. I'm done.
Okay.
This is my wife Rebecca.
Okay.
Ninashukuru kwa siku ya leo maana kuna jambo nilikuwa nataka nifuatilie kidogo kidogo.
Before tufuatilie, huyu ni nani hapa?
This is my little brother.
Aha.
Anaitwa Babu.
Okay.
Ni kijana mdogo huko nyuma.
Okay, ndo amekufuata huko nyuma.
Huko, kuna wengine lakini yako huko tu.
Okay.
Ni mdogo wangu.
That's nice.
Yeah.
So sababu yenye tuko hapa ndo nataka utuambie, au at least umeintroduce this is your wife and this is your brother. Do you people know why you're here first of all before tuendelee, atuambie sababu. Unajua kwa nini umeitwa hapa?
Mi sijui. Mi nimeambiwa tu kuna family matters. Sasa nikaamua nikuje tu nikae nisikize.
Usikize. Hata hujui ni nini inaendelea.
Siko aware na inaendelea.
How about you?
Even me, niko tu blank.
You like mko tu blank.
Nimeambiwa.
Okay, brother yako ako hapa, anataka kuongea. Your husband is here. The same case venye umesema hujui, but tumpatie chance tusikie kenye anataka kusema ama vipi?
Ni poa.
Yeah, so
Okay, mimi ndo nimeitana na sababu ya kuitana kuna issue nilikuwa nataka kuiaddress ambao nimekuwa nikiishuku.
Okay.
Sina uhakika nayo but nataka kuiconfirmia kama ni really inaendelea ama kwa maana naifeel kwa roho yangu na feel kuna vile mambo hayako sawa.
Or not. Okay. Kuna kitu. Yeah.
Yeah, so me I've been doing business away.
Okay.
Me I'm a businessman na wakati mwingi sijakuwa nyumbani.
Okay.
So I've been away but kwa hicho kipindi niko kazi, kuna vile nimekuwa nikiona relationship yangu, that is my marriage, haiko sawa.
Yeah. Between you and Rebecca.
Yeah, haiko sawa.
Okay.
Na nikakuwa najaribu kufuatilia kwa sababu ukioa mtu mara ya kwanza unakuanga unaona vile ako, na wakati mambo hayako sawa pia unaona vile mambo yanaenda, unaona hapa kuna kitu.
Unajua pia venye kuna kitu. Okay.
So nimekuwa nikisuspect Rebecca, that is my wife, kwamba ananicheat na my young brother, of which
Aha. Huyu hapa sasa. Aha.
haikai nikitaja haikai, lakini
But iko, we unaiona iko.
ya naiona kuna some things naziona,
Okay. Aha.
na pia nikiongea na yeye kuna vile naona signs.
Signs na zinakuonesha vitendo zake pia.
Yeah, that's why nilikutafuta uangalie Jaribu kuona nimewaita wote hawa, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kitu.
Okay. Na ushai before kwanza mko married for how long between wewe na Rebecca?
Sasa ni mwaka ya 7.
7 years. Do you have children?
Yeah, sinaona hiyo tuko na watoto wawili.
Mko na watoto wawili?
Naona hiyo sio miaka michache.
Si miaka kidogo.
Yeah, ni miaka mingi.
So you've decided to come and address this matter here.
Yeah.
Na ushaimwambia tena ama this is the first time umewauliza hapa?
Ile nishaimwambia nilinguzia tu kidogo kidogo ndio nione kama kutakuwa na change. But nikaona hakuna change. Ndio maana nikakuja hapa.
Uka take matters in your hands now.
Yeah.
Pia familia, no one knows about it.
Kulingana na vile naona ni kama kidogo kidogo wanaweza kuwa kuna dalili wanajua, but I'm not sure.
You're not sure.
Wanaweza, nataka tu kuchunguza nione kama wanaweza kuwa they are covering up something. Yeah, but
Babu, ni nini unaumauma ulimi? Umesikia venye ndugu yako anasema?
Ndio ile kitu inashangaza. What is he talking about?
Whatever he's saying is what he's talking about.
Mimi ni tembea na shemeji yangu.
Muulize ndo huyu hapa. Si ndiye anasema?
Kai.
Hata mimi nashangaa hii maneno.
Unashangaa nini?
My brother, my brother.
Hiyo hakuna venye mtu anaweza tokea hivyo job amekaa huko badala kuja kugotea kupelekea out anakuja hapa kuniaccuse. Ai, hapana.
Anakuaccuse ndo huyu hapa, nataka uongee na ndugu yako na pia nataka uongee na wife yako.
You know, hauwezi ukaaccuse mtu kama haujachunguza kidogo.
Yeah, kama hakuna nini.
Kwa sababu mara mingi nimeona tabia zake zimechange.
Kivipi?
Unaona tunaweza kuwa tunaongea, unasikia ananiambia sieri hata ningeolewa na babu. Just imagine.
Mimi unaniambia
Jamani,
Wewe kaa chini, kaa chini,
hivyo? Hey,
usianze vita madam,
kaa chini,
hey, hapana
usianze vita.
kaa chini.
hapana, siwezi kubali hiyo.
Okay, si ni anasema?
Ai, hiyo ni kuniaibisha mimi.
Anakuaibisha na ni bwana yako ni amesema.
Unakumbuka wakati nilikupigia simu?
Ehe.
Wakati nilikuwa nakuuliza watoto wanaendelea aje, unaniuliza hiyo ni masaa gani unaniuliza kuhusu watoto? Si aheri babu anakuanga na time yangu.
Eh.
Babu.
Hapa juu yeye ukuja kutujulia hali, yeye analetea watoto yogurt, ni wewe tangu kuja umeleta nini?
But how?
Na ni ukweli venye anasema ni mko na uhusiano?
Ah, mimi hiyo mambo sijui hata.
Babu.
Acha nikwambie kitu. Mimi vile unaniona hivi, I have to love my family as a whole.
Okay.
Unanielewa? Huyu ni shemeji yangu. Kwa ukienda kifamilia, she's like my mom. Na huyu ni kama babangu.
Okay.
Kwa nini nisimwangalie?
So kumaanisha unamwangalia kiwewe, kivyako, kimapenzi yako, ama unamwangalia wholeheartedly the way you're supposed to love shemeji na
Let
The
familia?
me ask you.
family, the family.
Wacha nikate babu.
Okay.
Babu nyamaza. Let me ask you.
Brother,
Okay.
Saa hii nipigie my wife a video call saa 5 ya usiku. Alafu naona babu ati anatokezea hapo. Wewe kama wewe unaweza kubali brother yako
wa
Na saa hizo anafanya nini? Ukikua kwa nyumba yake unakuwa ukifanya nini?
saa 5 ya usiku?
mimi.
Si ni amesema, si mbona unasimama bro?
Mimi.
Alafu nikiulizia ati my wife ananiambia ati alikuwa amechelewa huku, ati leo sijui tulikuwa tunapika sijui chapati, sijui ndio maana nikamwambia ngojee inachelewa sijui.
Aha.
Wewe unaweza kitu kama hiyo?
Okay, Rebecca, this is not funny. It's not funny, but I want you to
Hey.
Unajua yeye anacheka lakini hii kitu inaweza geuka ikakuwa kitu kingine mbaya.
hata
Nacheka venye
yeah, this is a family issue by the way.
Let me just say something here.
una ai, hapana.
Okay.
Dan, you have to understand that I am your young brother.
I understand that.
And I really respect you on all my heart.
Okay.
Do you understand that?
Okay.
I really respect you.
Hiyo najua.
How can I surely go with my wife?
Unajua.
Sasa now that's why we are here to know.
Surely, how does it work?
That's why we are here, because we want to know.
Are you serious? Do you?
Unajua huyu jamaa yuko serious, imagine.
Okay.
Hata
Usiniite jamaa, I'm your husband.
Jamaa ni bwana yako unaita jamaa.
but sasa venye anaongea mi aki nakasirika Dan, surely.
Okay, whatever he's saying, do you have anything yenye itatu why is he saying that mnaongeaga na video call anapata babu ako kwako saa 5 ya usiku?
Eh? Ha?
Ni nini inakuanga ikiendelea, Rebecca?
Hakuna kitu.
Na si mara moja ujue. Ukisikia naongea hii kitu nasikia inaniuma kwa sababu mara ya kwanza ni hiyo siku alikuwa anasema sijui wamechelewa kupika.
Si mara moja.
Mara ya pili anasema oh, mvua imeanza sasa, babu akaona akuja akaekae ati mvua iishe.
Akae kwako.
It does not make sense.
Rebecca, hebu tell us what has been happening between you and Babu.
Mi na babu hatuna, yani tuko tu sawa tu like in-laws, hakuna kenye kinaendelea.
How is your relationship first?
Most of the time bwanangu akuangi karibu, yeye anakuanga job, unaona, anaenda huko anakaa like a week ndio arudi.
Okay.
So sometimes maybe unapata token imeisha nini, na akiwa karibu namwambia in-law, hebu nisaidie, juu yeye huwa hanitumii do.
What do you mean?
Huwa nikimwambia maybe bebe nataka doya hii, na yeye anakwambia ngoja kidogo kidogo. So na huyu in-law wangu akiwa babu namwambia babu sina token nini, mara hiyo hiyo ameniekea. So unapata babu yeye anapenda story, akikuja lazima nigotea gote watoi tukae tukibonga bonga.
Okay.
So unapata azi yangu yeye upige hiyo time phone.
Yeah.
So tukiongea naye akiona huyu hapo tu shida imetokea.
Okay, si vibaya wewe kutembelea familia, but kuna that certain time yenye ile masaa yenye wameweka kwao hakufai kuwa na another man. Not unless ikuwe kuna family issues according to what he's saying.
He's my brother.
Yes. That's what he's saying. Na pia hapo kwa responsibilities, is it true whatever she's saying that you've not been providing ama ni kusend pesa?
Hiyo kuprovide ana delay. Unaona?
Yani ana take time before afanye. Okay.
You know, kazi ambayo nafanya huwa mimi naenda navuka boda. Unaweza pata sometimes niko Congo, sometimes niko Ethiopia, kulingana na vile kazi vile inaenda, unaona?
Okay, yeah.
Sasa unaweza pata network, unaona, hakuna communication, mambo na kutuma pesa, unaona?
Yeah. Yeah.
Sababu mtandao wa kutuma pesa inaweza kuwa na delay, unaona?
Inaweza kuwa na delay. Yeah.
But mimi huwa namtumia pesa ya kumsustain vizuri, kwa sababu per week tunaongea, we are talking, yeah, we are talking here.
For that month ama something. Per week unatumanga pesa per week? How much is that?
Unajua naweza mtumia kama 10,000.
Per week?
Yeah, na alafu tukikaakaa ananiambia hiyo pesa iliisha. Na ananiambia unajua tulinunua hii, tulinunua hii.
Is it true?
So as a man haufai kufuatilia ati unakaa unachokora chokora ati unaangalia bibi alitumia pesa aje.
Na matumizi kivipi?
Ama unamfuatilia unataka hata nikuulize wewe hiyo pesa ni 10,000, 10,000.
It's a lot of money cause kuna mtu ana earn hiyo per month. So kumaanisha you unasema ye amekuwa kidelay kutuma pesa but anatumanga.
Yeah.
Okay, babu. Acha tukuje kwako. I don't know unashika moto kwa nini na tumeuliza swali. Wewe kama brother in law, masaa ikifika ni saa 5 unakuanga ukifanya nini kwa ndugu yako?
Mimi kitu ya kwanza nataka nikwambie kwamba she's my in-law.
Okay, we know that.
Na ikiwa my in-law, of course mimi sina TV. Wao wako na TV. Sasa sometimes unaweza enda, mimi sina bibi.
Wewe uko na bibi? Una bibi? Okay.
Sasa mimi sina TV kwa saa hii.
Aha.
Sasa naweza enda kwa brother yangu at least nikae niwatch news.
Mnaishi karibu?
Si ni compound moja sasa tunaishi one compound.
Okay. Okay.
Sasa in-law anaweza sema ya kwamba fanya hivi tukae tu watch TV.
Anakwambia mkuje muwatch TV.
Tunakaa tuna watch TV, haiwezi fika hata saa 4:30 after news ya saa 3 mimi natoka naenda.
Aha.
Sasa nashinda hii masaa ya saa 5 inatokea wapi? Because I have never witnessed saa 5 kutoka kwa nyumba ya my brother.
Yeye ndo amesema.
Sasa video call,
Yeye ndo amesema. Unajua si mimi nimesema, yeye ndo amesema na kumaanisha huyu hata mwenyewe amesema hiyo saa 5 labda ifike, maybe kulikuwa kunanyesha ndio maana.
he's my brother, he's my brother. Yes, that is.
Na why are you denying that?
Sija deny hilo kwa sababu maybe kama kumenyesha hiyo nakubali.
Okay.
Na ilikuwa mara moja tu, ilikuwa ni siku moja.
Lakini kusema ya kwamba yeah. Sasa maybe alimpigia siku na akaona mimi natoka sasa.
Unajua mimi ndo napiganga simu. So I know the time very well.
Okay.
Yeye ana guess, anasema saa 4 hainifikii, news ikiisha, namalizia naenda, lakini mimi ndo napiga simu. Na kuna wakati nilipiga simu saa 5:30. So saa 5:30 unaweza niambia ati kunanyesha aje na si ati ni mbali. Hii time ingine ilikuwa saa, I think ilikuwa saa 5, yeah. Ilikuwa saa 5 na 11 hapo. Na ati ananiambia ndio tulikuwa tunakula, leo nimechelewa kupika. Kila saa saa 5, my friend.
Okay, Babu, you have a question to you have a nini to answer. This is your brother asking you, not me.
My brother, let me ask a question. You are my brother, we are born one blood. She's my in-law. Probably if she demands that she don't have even just token, hana antakana ndio token. Minimum.
Anakwambia hajatumiwa pesa ama anakwambia hana complete?
My question is this. Ni lazima uende ukamwekee token?
Ananiambia ana token na kweli uone kweli
Hiyo ndio swali.
Hauwezi ukamtumia?
kumekaa kumejaa giza.
Wewe huwezi usema utumiwe pesa uwekewe token.
Nauliza hivi.
Hiyo time nampigia simu ananiambia sijui ningoje
Wewe
Ako broad.
kidogo, unaona network hakuna.
Ako broad.
Saa huyu akiwa namwambia hebu nisaidie, na instead anitumie doo, yeye anaamua abai kwake
Ako broad. Yes. Ako broad, remember?
sasa
haraka.
So because ako abroad, So because uko abroad, that means whatever is happening wewe ndo unachunga.
mbona huwa haumtumii? Unaenda kuweka. Haujui kutuma ama ni nini?
Sasa kama token umeweka pale juu, huyu anaweza fika pale juu.
Eh.
Anaweza fika pale, si inabidi nipande kwa stool ni It is making sense.
It's not making sense 'cause you're not the only person.
Wewe unasikia kama ina make sense kweli?
You're not the only person. Okay, are you the only person mwenye ako kwa hiyo compound?
Let me tell you this, a man is a man and a lady is a lady.
Okay.
Sasa kama tumebaki na madhe pale na mimi ndio niko pale, mimi ndio niko kwa hiyo compound
Okay.
Sawa.
like the last born, eh? How will she sustain that?
Okay, yes, it's understandable, ina make sense.
Yeah.
Kuna vitu unaweza kuwa ukifanya saa zenye brother yako hayuko, but the moment yeye amerealize kuna kitu inaendelea, this is not the first time amesema, this is the second time.
Yeah.
Yeye hajai kuja akakwambia, but ana suspect there is something between you two.
Ah, mi hapo bana nakataa.
Hapo
Juu sasa sisi ni familia moja, huyu ni my in-law. Kwani hafai kuja kwangu?
do this, my sister.
Hafai?
Ask your husband, not me.
Ah, nakuuliza hafai?
Do this, do this, my brother.
Sijasema hafai kukuja kwangu.
Uh-huh.
Kwa sababu mi sija complain hizo masiku zingine amekuwa akikam kwa nyumba.
Ah,
Lakini usiku sana, usiku.
Ask her. Here she is.
Usiku mpaka saa 5. Haya, nikuulize hivi. Wewe kwako uwekangi token ikiisha, hata ingekuwa mbali namna gani? Si unakanyanga stool ama una whichever the way unaweka token.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni yeye anaweza kuja kuweka token kwa nyumba.
Ile nyumba yako, my brother, I say
nyumba iko juu.
Amwezi, okay, wacheni kuwekelea token, mseme ni token basi.
I make sense.
Okay bro, acha basi tusemee si token.
Aya, ni kila time token inaishanga.
Is there anything else ushaiona other than hiyo kukua
witness.
Eh,
ushaiona, ushaiwapata ama ukasikia ukaambiwa na mtu, apart from hiyo kuenda kuchelewa na
hata proof.
Yes, witness.
kanga kwako hadi usiku nini nini, is there anything else?
Eh.
Unaona mimi nimetoa tu zile vitu ambazo ni kidogo.
Major, yeah, minor.
Nikianza kufuatilia, hata we nikuelezee zile vitu. Kwa mfano, this is my brother.
Yeah.
Unapata huyu mke wangu anatoka Sundays. Wanaenda wanachelewa. That is nikimuuliza ananiambia ati tulikuwa tumeenda kuangalia vitu super, sijui kulikuwa na offer. Wanaenda wanachelewa mpaka mwendo wa saa 4.
Ya usiku tena.
Saa 4 nikimpigia simu, kwa sababu mimi sipigangi simu the same time, naweza piga saa 5, saa 3.
Okay.
So wakati nampigia ananiambia ati tuko kwa njia ndio tunaenda kwa nyumba, tunatoka sijui supermarket. Namuuliza huu usiku wote. Mimi swali yangu ni mbona kama ni kitu chochote mnafanya msifanye mchana?
Na ni bibi ya mtu. Yeah.
Kama ni unamtuma mnaenda mnaangalia vitu, tunaenda usiku saa 4, hata wewe utafilaje?
Window shopping, mnaenda window shopping usiku saa 4.
Eh?
Naweza niulize swali.
Okay.
Ai.
Huyu ni mke wangu, mimi naweza enda naye window shopping?
Yeye ndo amesema.
Eh, ni lini tushaienda na yeye?
Really? Really?
Ni lini?
Really?
Ah, hebu sema.
Ni mara mingi, ni mara
Ask him.
Maranga mimi
Mara mingi.
mingi, ni mara mingi,
Ah, mi
niende naye window shopping?
ni mara mingi.
sijaienda.
Aya.
Ni mke wangu?
Mimi
Okay, kama basi mnacheleangwa na mnakujanga late kwa nyumba.
Hapana, siwezi enda mimi.
ni nini huwa mnafanya usiku?
Eh.
Hiyo usiku ni kila time ni usiku.
Nani?
Ni kila
Mwezi ambiwa mnaenda kufanya window shopping na ikuwe ni kitu ya uongo. That's why nauliza, is it
Hapana,
kuna
true?
unaona, hapana bebe, hebu tulia kwanza.
wakati
Unajua hapa uongee kenye ina make sense.
siwezi nikatulia, siwezi nikatulia, siwezi.
Hakuna venye unakuja kuniaibisha hapa kuanza kuongelea hii story badala tungeongea kwa how to sort issue.
Unajua ni mara ngapi nimekuuliza alafu unapanda, hasira zako zinapanda, unainuka juu.
Eh? Si ati napanda, si ya, sometimes ni venye wewe uniongelesha, unakuja huko na makelele tu, sijui umeambiwa umeambiwa.
Mina hapana. Unajua sometimes ukitafuta njia moja ya kusolve problem unaona iwork,
Eh? Ai, hapana, mimi
Yeah.
unatafuta ingine.
umeniaibisha sana kabisa tu ana extend mpaka mimi nasikia tu aibu.
Hapana, mi
Hebu sasa ona.
unajua mi na feel.
Eh?
Unajua we nimekutolea mahari na
Yeah.
Eh, najua.
nina feel that hiyo mambo ambayo umekuwa ukifanya.
Kwani sasa ukitolea mtu mahali ndio unamwaibisha hivi?
Si kukuaibisha hizi vitu, ukiangalia vile mmekuwa na ukaribu na mmekuwa na ukaribu sana.
Eh. Mimi unishuku na ndugu yako, mimi unishuku na brother yako. Ai.
Hiyo ukaribu.
So sifai
Your relationship has been.
Yani unataka
kuwa karibu na brother yako.
Mbona
kusema ndani ya kwamba mimi naweza tembea na mke wako mimi?
kitambo mbona hamkuwa ukaribu na Rebecca Babu?
Hey. Alikuwa shule bado eh.
Babu
Si unajua alikuwa shule?
Okay, mwache kufanya, usiweke ni kama dramatic.
alimaliza shule.
Right now you should be asking your husband, babe, wakati fulani fulani uliniuliza hivi na hivi. Wacha kusema we are here to talk, babu. We are here to talk.
Unajua yeye anajaribu kujidefend.
We are here to talk.
Ah, unaona mimi sijitetei, is like hata kama ni wewe azi yako hayuko amerudi all of a sudden anakwambia tuende tutembee, alafu unajikuta kwa place kama hii.
Anajitetea.
So alikuwa amekwambia mnakuja kutembea?
Utafiliaje? Eh, mimi ameniambia tu hebu tuende tutembee tembee huko, kuna ka dress nimeona pale nikuchukulia, akaniambia si tukuja eh?
Na mimi anipigia simu ananiambia ati hebu babu, Nataka kuna mahali tunataka tuingie hapo kidogo
Imagine.
Na si vibaya, si vibaya.
tukunywe soda. Soda iko wapi tunakunywa hapa?
Si vibaya hapa babu.
Sasa hii ni maneno ndio tuletea hapa sisi.
Si vibaya.
Brother,
Aibu.
Wacha kusema ni aibu.
Dan.
Unajua angewaita kando aende awaongeleshe juu ashaiwaambia, then you brushed it off. Yeye ndo amesema, aliwaambia mkaruka story.
Huwa anarukanga hiyo story, nikimuuliza namuuliza na babu anafanya nini hapo saa hiyo?
Mi huruka sababu hii ni upuzi.
Ati kwani masaa ni mbaya babe? Saa 5 mtu anakuuliza ati na anaanza kucheka. Hiyo ni kitu ya kufurahia kweli?
Si ndio, si mtu ako kwa brother yake kuna shida, ana watch ball.
Saa 5. Hapana, hapana, hapana.
Nimwambie toka toka uende like a stranger, surely.
Hapana.
So ile kitu mimi naweza sema
Mimi na ndio maana uliona nilikuita juu nilijua hata tungeiongelea kwa nyumba haingesofika na i make sense ukilingana ukisikiza hiyo conversation zao, ai hapana, i make sense, ndio maana tumekuja hapa.
Ainge nini? Yeah. Ndio maana tumekuja hapa tuongelee babu. So this is a serious issue.
Na nimeona tu ikiendelea hivi nitakuja kufanya mambo mabaya kwa sababu hiyo kitu inaniumiza. Kwa sababu nikimuongelesha anainuka juu. Mara ni anaanza kucheka. Imagine nimekasirika yeye anacheka. Wewe una hiyo
It's not funny. Na nimeona uko na hiyo kitu hapa.
today acha nikwambie, wacha niseme, wacha mimi nimwambie.
si unaona hata hapa anacheka, tunaiongelea na anacheka.
Babu Dan shauri yake.
Shauri yake nini surely?
Mke ni wake na yeye mwenyewe dini yake. Mimi pia mimi nitakaa maisha yangu na niachane na hiyo.
Mi tutaishi vile unataka.
Kwani unajua brother yako asemi ati ni kukuja tunaongelelea.
Sasa
Hatujasema mtu akasirikiane.
Unaona yeye
sasa yeye kwa nini ananiweka kwa maneno kama hii?
ana jagas ni kama yani.
Kwa nini ananiweka maneno kama hii kweli seriously? Hata kama ni wewe utafanya nini? Utadu?
Hata kama okay, we try to look for a solution here. We are not here to jump kila mtu up and down, kila mtu alete nini.
Wewe madam, imagine, this is mimi ni brother, we are brothers.
Unaona ningetaka tusisolve, ningemfukuza.
Yeah.
Hii huyu ni brother yangu.
Ningemfukuza.
Remember, she's my in-law, she's my elder brother and she's my elder in-law.
Sister, yeah.
So how can it work? Surely, seriously, how does it work? How?
So mi ndo nashuku kitu haiko, si ndio?
Uko na proof?
How does it work surely?
Uko na proof?
How?
Okay, nani Rebecca, we are not here to accuse you. But whatever is happening hapa ni the same way mnaweza enda muite wazazi wenyu mwanze kuongelelea hii maneno. Na hakuna venye wazazi wanaweza ingilishiwa kwa hizi maneno mwanze kuruka venye mnaruka hapa saa hii.